Bila shaka wewe ni mzima wa afya na unaendelea vyema na kila jambo liko vizuri kwa wakati huu, tunashukuru. Ukiingia kule kwenye mtandao wa Wikipedia, wengi mnaufahamu Wikipedia. Wikipedia ni mtandao ambao unatunza rekodi na kutoa ufafanuzi wa mambo mbalimbali duniani. Yaani ukiwa unasumbuliwa na kitu fulani kuwa hiki kitu kinapatikana wapi, ukiingia kwenye mtandao wa Wikipedia ukaandika, basi angalau Wikipedia inaweza kupa maelezo fulani, aiwe machache iwe marefu, kuhusu swala hilo, asili yake, lilipoanzia au linapokuja. Sasa ukiingia kwenye mtandao wa Wikipedia ukiandika neno TACO, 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 utakutana na kile ambacho kinaitwa Trump always chicken out. Trump always chicken out. Nadhani tunaweza tukaanzia hapo kwenye simulizi letu la leo. Yes, tunaweza tukaanzia hapo. Jamani, nimepiga kofia yangu hii ya Rahby Digital ambayo inapatikana kwa 20,000 kwa wale tu wanaosapoti Rahby Digital. Vitu tunavyovitoa thamani yake si sawa na thamani halisi. Mfano t-shirt kama hii ambayo ni ya Rahby Digital ni 50,000 kwetu. Hizi tumezitoa kusudi tu kwa sababu ya watu ambao wamekuwa wakitusapoti kwenye harakati zetu za Rahby. Tunazo red pia iko t-shirt ya red ipo kama hii hapa. Hizi zote ni kwa sababu ya wale tu fans wetu ambao wanatusapoti kwa ajili ya kutimiza malengo ya Rahby Digital. Tunazitoa kwa 50,000. Kwa rafiki zangu wa Zanzibar, mzigo unaoelekea Zanzibar utatumwa kesho inshallah. Kwa hiyo kama uliwahi kunipigia nikakwambia subiri mzigo ufike, au uliweka order au ulilipia kwa namna yoyote, naomba tu nitumie message kwenye namba 0672800173, 0672800173. Nitumie message nikumbushe ili nikufanyia utaratibu na wapi utachukua mzigo wako, t-shirt, kofia, vyovyote ulivyofanya. Sasa tuzungumze. Nikifanya hivi hapana, naongea na watu wenye heshima sana na ni watu wazima. Sasa nataka tujadili kuhusu TACO, Trump always chicken out. Msemo huu wa TACO ulianzishwa na waandishi wa jarida la au waandishi wa gazeti la Wall Street Journal la Marekani, ndio walianzisha huu msemo wa TACO ambao waliuanzisha ilikuwa ni mwaka 2025. Yes, awamu ya pili ya Donald Trump aliporudi madarakani, wakati wa vita yake na China ya kibiashara na uchumi. Wakati ule anaweka tarifu ya asilimia 50, mwenzake anaweka 100. Unakumbuka kipindi hicho? Na wakati wa mgogoro wa yeye na Greenland na wazungu, kipindi hicho Wall Street Journal waliandika kuwa Trump always chicken out. Kuna ile nadharia ambayo Trump anayo kuwa anakupiga mkwara mzito, yani anakupiga mkwara unaingia, alafu anakupa deadline. Yani ikifika saa 10 jioni hujafanya kitu fulani, utashuhudia kitu ambacho hujawahi kukishuhudia. Ikikaribia hiyo time, chicken out, anakula kona. Kwa huu msemo ulianzishwa kule Wall Street Journal. Hata ukiingia Wikipedia nakwambia utapata maelezo yake kwa nini huu msemo umetumika. Kwa nini nimeanzia hapa? Nilizungumza jana nikasema hatuelewi mchezo ni upi, hatuelewi nini kinaendelea. Kwa mujibu wa BBC, na mimi jana jioni nilikuwa nazungumza na BBC kama ulinifuatilia. Ukifuatilia ile taarifa ilivyoanza kusoma, wanasema kwa mujibu wa BBC kuwa makamu wa rais wa Marekani JD Vance anatoka Islamabad anarudi Marekani. It means alikwenda akawasili, kafika bila Irani kufika, bila kuhudhuria, bila kuweka comment yoyote. Muda unavyokwenda mwisho, vyombo vya habari kadhaa jana, ikiwemo Donald Trump alizungumza na CBS News nadhani, na hata taarifa ya jioni ya BBC ilisoma hivyo hivyo kuwa alisema kuwa, na mimi nilikusomea hii taarifa kwenye mazungumzo, taarifa hii nilinukuu kutoka Reuters. Alisema kuwa muda wa mwisho wa usitishaji wa vita utapofika, hataongeza hata dakika. Irani itasubiri kushuhudia mabomu tu yatakayoshuka, hawana namna nyingine. Ndio alisema hivyo, ndiyo alisema hivyo. Swali la kwanza nililoulizwa na BBC jana lilikuwa hilo. Nikumbushe nilichojibu. Nilisema hivi, Trump asidhani Watu wa ulimwengu labda wako nje ya internet, tuko ndani ya internet au tuko ndani ya ulimwengu ambao tunauona. Watu wengi au watu wengi, naweza nikakusudia kusema kuwa watu wengi tunajionea hii vita na wengi tunaamini na tunafahamu nani alitaka mazungumzo au nani alisitisha hiki kitu. Always nimekuwa nikisema kuwa switch button ya vita hii ya kuanzisha ilikuwa Marekani na Israeli, ya kumaliza ilikuwa Teheran. Marekani hakuwa na mamlaka ya kuimaliza wala alikuwa hana. Ndio maana wiki ya pili tu ya mzozo Donald Trump aliwataka Irani kwenye meza. Wiki ya pili tu aliwataka kwenye meza, lakini imewachukua zaidi ya siku 40 wastani ndio wamekuja kukaa kwenye meza. Anapotuambia kuwa yeye ceasefire ikimalizika sitaongeza muda wowote, unaongeza we kama nani eh? Yani anataka kutulazimisha tu kuwa ceasefire ilikuwa uamuzi wake na kusimamisha vita ni uamuzi wake na kubaki kwenye vita ni uamuzi wake na kuondoka kwenye vita ni uamuzi wake. Niliwahi kusema kuwa Donald Trump kwa jinsi alivyo, itikadi, imani zake, jinsi anavyoendesha nchi, yeye alipaswa kuwa rais wa Marekani, nafikiri labda baada ya kina John Kennedy huko zamani, miaka ya 70, miaka ya 60 huko, angekuwa rais bora sana wakati huo, kipindi ambacho unaendesha dunia ikiwa gizani, unaendesha dunia ikiwa kwenye udikteta, amri kufanya nini. Mara kadhaa umemsikia akinukuu anasema kuwa hupenda sana kuona kama kiongozi wa Korea Kaskazini Kim, vile watu wake wanamuogopa, au vile Putin anavyoabudiwa na watu wake, jinsi wanavyomhofia. Sasa Trump huwa anatamani kuwa hivyo. Kwa hiyo kuna wakati huilazimisha Marekani iishi kule kuwa yeye awe kama, ndio maana unaona maandamano ya Marekani anasema no king, kwa sababu Marekani wanaielewa nadharia ya ndani ya Donald Trump ya kutaka kuwa yeye aonekane kama mfalme. Wamarekani wanakuambia hatuhitaji mfalme kwenye hii nchi. Kwa hiyo ni katika jibu la kuwa no king. So tako jana imefanya kazi. Trump akatangaza ku extend ceasefire, kuongeza muda wa ceasefire. Sasa mara hii kaongeza bila kuweka deadline time, yani hakuweka muda wa mwisho kuwa hii ceasefire itakwenda mpaka lini, lakini anachosema kuwa ameombwa kama kawaida yake, ameombwa na waziri mkuu wa Pakistani Shahbaz Sharif pamoja na mkuu wa majeshi ya Pakistani Asim Munir kuwa aongeze muda ili wapate muda mzuri zaidi wa kutaka kuzungumza na nani? Na Iran. Hivi umeelewa? Irani hawakwenda kwenye mazungumzo na wakaweka msisitizo kuwa hatuendi. Marekani ikatoa vitisho tu kuwa msipofika mtachoshuhudia ni mabomu. Wakawaambia our fingers in trigger, yani vidole vyetu viko kwenye ile trigger ya kufyatua, kuwa ukiweka tunajibu. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafuatilia mazungumzo yangu, mfano mazungumzo ya jioni, nilisema kuwa ukitazama vyombo vya habari vya ndani vya Irani, yani ukitazama vyombo vya habari vya ndani vya Irani jana vilikuwa vikionyesha taarifa moja tu kuwa wanajiandaa kurudi kwenye vita. Hakuna ambacho ulikuwa ukiona kuwa wanazungumza kuwa wanataka kwenda kwenye mazungumzo. Donald Trump ameandika vitu viwili. Kaandika kuwa kwenye mtandao wake wa Truth kama kawaida, kaandika kuwa Irani hivi sasa wanalilia Hormuz ifunguliwe, na yeye anasema sisi hatuwezi kuifungua kwa sababu tukifungua hatutopata chochote kwenye mazungumzo. Anasema kuwa Irani inateketea katika uchumi wake ambao inapoteza kiasi cha dola milioni 500 kwa siku. Nilisema kwenye hili la dola, okay, maybe Trump kawaida huwa anaongeza namba au chumvi kwenye hili, wastani dola 300 inawezekana kabisa inapotea. Unajua alishawahi kumwambia Ukraine kuwa tumekupa dola bilioni 350. Ukraine wakatoa namba ya pesa yote waliwahi kupokea ni kiasi cha 160 bilion, lakini Donald Trump aliwahi kuambia tumewapa bilioni 350, akaambia hizi mlitupa lini? Lakini wao wana figa kamili za pesa wanazopokea. Kwa hiyo kwenye namba huwa ni mzuri pia kuongeza namba. Anasema kati ya dola milioni 500 na dola milioni, anasema dola milioni 500 Irani inapoteza. Kwa hiyo Irani wanaona kupoteza kwao ni kwenda kuangushwa kwenye uchumi. Lakini jambo lingine anasema wanataka kufunguliwa mfereji, wanalia wafunguliwe kwa sababu wako kwenye hali ngumu sana hivi sasa. Na kingine anasema kuwa hivi sasa wameshindwa kuja kwenye mazungumzo kwa sababu wamegawika sana mle ndani. Nimewambia kuwa tunaishi kwenye dunia ambayo mimi nikikohoa hapa dunia nzima wanajua kitu kikika popote, yani tuko kwenye vyombo huru sana. Sasa tukizungumza mfano kuwa unapoteza dola milioni 500 kwa siku, kwa kile ambacho Donald Trump anakisema dola milioni 500 kwa siku. Mimi Nimekuwa kwenye uchambuzi wastani muda mrefu kiasi, si sana, lakini awamu ya kwanza Donald Trump mimi nilikuwepo kwenye uchambuzi, still nilikuwa nimeshaanza. Wakati Donald Trump anaiondoa Marekani kwenye makubaliano ya JCPOA mwaka 2018, mimi tayari nilikuwa nimeshaanza uchambuzi. Maana yake kuwa mimi tayari Trump namjadili kuanzia awamu yake ya kwanza, kabla hata ya Joe Biden, tayari nilishaanza kumjadili Trump. Maana yake kiasi ninaweza kusema kuwa kiasi namfahamu ukilinganisha na wengine labda wameanza kufuatilia siasa juzi. Kiasi mimi nimekuwepo JCPOA wakati inavunjika. Nilifanya mijadala ya JCPOA wakati inavunjika. Nimekuwepo wakati Donald Trump akiondoa vikosi vya Marekani kule Syria, kuondoka kwa Wakurdi kule, kuwasaliti Wakurdi baada ya vita ya ISIS. Nakumbuka huo mgogoro. Nakumbuka mgogoro wa Donald Trump kati yake na Zelensky baada ya Zelensky kukataa kutoa document kwa ajili ya mtoto wa Joe Biden kwenda kwenye uchaguzi. Hilo pia nalikumbuka. Nakumbuka kashfa ya Nancy Pelosi ya kumimpeach Donald Trump ili wamuondoe kwenye nafasi ambayo alilindwa na Senate. Nakumbuka. Still nazungumza namuelezea mtu ambaye kiwango kikubwa namjua, yani nimemsoma au nimemfuatilia kwa muda mrefu, au miaka yote ya kwanza nimekuwa naye, awamu ya akakaa pembeni tumemfuatilia, amerudi tumemfuatilia. Huyo ndio Donald Trump. Sasa unaposema kuwa Irani inaenda kuanguka kwenye uchumi, wakati 2018 Marekani ilivyojiondoa kwenye JCPOA, Trump aliweka vikwazo kweli kweli. Mnakumbuka juzi maandamano ya January ambayo yote hayo yalisababishwa na vikwazo vya Donald Trump. Awamu yake ya pili aliongeza vikwazo kweli kweli, akaathiri uchumi kweli kweli wa Irani. Ile ilikuwa ni athari kubwa kuliko hiki anachokizungumza hivi sasa. Yani ile ilikuwa ni athari kubwa sana. Lakini hebu turudi kwenye hiyo athari ambayo Irani aliipata katika kipindi ambacho baada ya Marekani kujiondoa kwenye JCPOA au katika awamu ya pili ya Donald Trump ya kurudisha vikwazo kwa Irani. Irani alikuwa anaogelea kwenye vikwazo akiumia peke yake. Akiumia peke yake kwenye vikwazo. Mara hii unaposema Irani amebanwa anapoteza milioni 500, dunia inapoteza ngapi? Dunia inapoteza kiasi gani? Yaani mara hii unaposema kuwa ninamkomoa, tunakomoana na wao wanaenjoy kwa sababu hebu pitieni kidogo tulichopitia sisi kwa miaka zaidi ya 47. Yaani wanatupitisha kwenye testi fulani ambayo kuwa wao wameshaizoea. Sasa Trump anaposema kuwa Irani inapoteza dola milioni 500 kwa siku na uchumi wake unaenda kuanguka, uchumi wa dunia unaenda kubaki wapi? Kwa sababu wanafunga kamili kabisa, yani Hormuz kamili inafungwa, na tayari wametoa tangazo kuwa kama tutahisi, kama tutaona kuwa tunaelekea kwenye hilo, yani kuwa tunahisi kuna hatari ambayo tunakabiliana nayo sisi tutashambulia meli za Marekani zilizo kwenye kizuizi, yani wataanzisha vita. Iran anasema kuwa tutajibu tukiona kama kuna tishio hilo, lakini tofauti na hiyo, Irani bado wana option ya pili ya kuongeza mbinyo wa dunia. Watawaswitch Wahuthi, fungeni Bab el Mandeb, fungeni mlango unaoingia Bahari Nyekundu, una block kabisa kuhusu Saudi Arabia, hawezi kutoa kwisha, yani ina stop kabisa. Anayezidi kuumia zaidi hapa ni petro dola, kwa sababu dola haizunguki tena kwenda kokote, yeye ndio ataachia hapo unapokwenda, yani kusema kuwa huyo ataachia. Lakini jambo jingine ambalo amelizungumza, kugawika kwa serikali ya Irani, anasema wameshindwa kwenda kwa sababu wamegawika. Jamani, hivi unafahamu maana ya kugawika? Inapotokea swala la kitu kimegawika, yani watu wamegawanyika, wanakuwaje? Mbona kugawanyika ni simple sana na ni rahisi kuona kuwa kweli watu wanaenda kugawanyika. Kugawanyika ni kule ambako kutaashiria mafungu. Ukweli inaondoa, yani unajua ukweli ambao ni mgumu zaidi kuwa wakati mfumo mzima wa Iran unapofanya kazi umeachia engo ya kufanya kazi kati ya IRGC pamoja na muhimili wa pili ambao unakuwa ni rais ambaye sera na vitu vingine. Kuna wakati siasa unaiona inafanya kazi na ilikuwa ikifanya kazi kipindi cha Khamenei. Ukweli tangu nchi hii imerudi kwenye vita au tangu nchi hii imeingia kwenye vita, ni kama IRGC wamehodhi madaraka. IRGC wamehodhi maamuzi yote, wamehodhi uendeshaji wa nchi. Sasa hii sio ishara nzuri kwa upande wa pili ambao kuwa angalau kulikuwa kuna ile politics inaonekana kama vile siasa inaweza ikatembea, lakini sasa maamuzi mengi yanakwenda kwa IRGC. Nilipowaambia wiki jana kuhusu kuwa kuna kitu ndani ya Irani ambacho kinasumbua, kwa sababu hata viongozi walioondolewa kwenye nafasi ambao kikawaida walikuwa wakifanya kazi chini ya ofisi ya rais. Chini ya ofisi ya rais, hii ni politics, yani ni sehemu ya siasa, watu wanaofanya kazi sehemu ya siasa nini diplomatic na wengine, nafasi zao zimezibwa na agizo kutoka IRGC, weka fulani, weka fulani, usimweke fulani, usimweke fulani. Hawataki watu light, Yani hawataki kuweka watu wepesi, wanataka kuweka watu wazito na wenye maamuzi magumu ambao wanaamini kuhusu IRGC. Sasa nani anatakiwa kufurahia hili? Nadhani katika hili Western walitakiwa wajiulize mara mbili mbili kuwa tumeondoa nini, tumeweka nini, kwa sababu inawezekana kabisa waliyemwondoa alikuwa ni beberu na sasa kuna tiger ndio yuko pale aliposimama. Yani alipokuwa beberu kasimama chui. Ndio jibu linakuja tu hivyo kuwa sasa hii nadharia ya Donald Trump ya kusema kuwa hao watu wamegawika, mbona ingekuwa na faida sana upande wa Marekani katika kipindi hiki cha mgogoro, kwa sababu kama kweli walikuwa wamegawika, kwa hiyo nadharia, it means tungeona kuna kundi ambalo lingekuwa Islamabad. Yani unafikiriaje kuwa makamu wa rais wa nchi kubwa kama Marekani amesafiri na ndege maelfu ya kilomita kutoka Marekani anakwenda Islamabad, anafika kuwasubiri wanaume wako tu pale mtaa wa pili na wamegoma kwenda, amekaa amewasubiri. Mimi ni makamu wa rais wa Marekani, we nani? Subiri, utachoka mwenyewe. Unaamua kuondoka, alafu Marekani inashindwa kufanya reaction kuwa sasa kwa sababu mmedharau sisi, ngoja tuwaonyeshe. Wana extend, okay, basi sawa, kama leo hivi unaelewa kuwa umeenda kumtembelea bosi, halafu bosi akwambia njoo kesho kutwa, utafanya nini? Lakini wewe ukiwa bosi juu ya bosi utafanya, umenidharau eh? Mimi watu wote wananiheshimu. Kuna kile kitu ambacho utachokiona sasa. Trump anaposema kuwa hivi sasa Iran inaenda kuteketea kwa sababu wameiminya kwenye uchumi, yani hii ni kile ambacho mara kadhaa napenda kuzungumza naye na kuambia kuwa vita si tu kutumia mabomu kiasi gani, vita si kuua watu, vita sio hapa. Leo hii ulikuwa kwenye tishio kubwa la nyumba yako kubomolewa na manispaa na wameishaleta tingatinga zao, umepambana nao huku na huku na huku. Sasa uamuzi wa manispaa waliochukua ni kwenda kukaa kwenye njia yako, wazuie wageni wako wasifike nyumbani. Upo kwenye tishio gani? La awali na la pili, lipi tishio? Maanake walikuwa wanaisambaza nyumba yako na ulikuwa unakosa makazi, kila kitu na kila kitu kinapotea. Lakini mara hii wamekaa kwenye barabara, wanasubiri wageni wako wanaozuia, ili we uende ukazungumze nao muweze kuyamaliza. Bado unataka kupima nini? Kwa kipi eh? Kipi unataka kukipima? Yani lengo kamili la vita ya Marekani ni lipi? Yani hapa tukitaka tutafute sasa lengo kamili la vita ya Marekani kwenye huu mgogoro ni nini? Irani kutokuwa na nyuklia, Irani kutokuwa na makombora, kubadili utawala wa Irani, kufungua Hormuz au kipi? Hebu wajuze watujuze kwa hili, bila hisia, bila tempa, bila chochote. Hebu tujuzeni kwa hili tulijue mmekwenda wapi. Sasa Marekani wameextend muda wa ceasefire, yani wameongeza muda wa kusimamisha mapigano katika kipindi ambacho hakijulikani mpaka lini. Yote hii ilikuwa ni kubalance bei ya mafuta duniani na kutokuweka ile hali ngumu, kulinda masoko ya hisa duniani na vitu vingine, kuweka sawa. Lakini Irani bado hawajatoa ishara ya mazungumzo, wamebaki kwenye msimamo ule ule kuwa mazungumzo yetu kwanza, ondoa blockade yako, achia. Leo wamewasilisha rasmi kwenye Umoja wa Mataifa, wanataka ile meli yao ya Touska iliyoshikiliwa na Marekani iachiliwe pamoja na sailors wao wote na baharia waachiliwe. Wameongeza dai, sio tu blockade, achieni na meli ili tuje kwenye meza ya mazungumzo. Tusubiri kuwa Donald Trump atafanya mashambulizi ya surprise kama kawaida au atafanya swala lolote la ugaidi. Sidhani kama kuna chochote kinaweza kupatikana, kwa sababu waliowafanya kabla ni makubwa zaidi. Wamemuua kiongozi mkuu, wamewaua makamanda, wameua majenerali, wameua watu wengi, wameua watu wenye maamuzi makubwa kama Ali Larijani. Nini kimebadilika? Huhisi, huoni kinachobadilika. Sasa muda ndio mwalimu. Bila shaka muda ni mwalimu bora sana ambaye anaweza kutupa majibu yote ya kila tunachokiwaza. Jamani, niwashukuru sana na niwatakie kila la kheri. Rafiki zangu wa DRC nawashukuru sana, Congo DRC nawashukuru sana, maanake hakuna siku nakaa sijapokea message kutoka Congo. Nawashukuru na tuko pamoja, lakini niwaambie tu kitu kimoja tu kuwa kuna baadhi ya rafiki zangu huwa kuna vitu wananiuliza, siwezi kusema hapa, lakini niwakumbushe tu kuwa mimi sina connection yoyote na ubalozi wowote na siwezi kufanya hivyo kwa sababu sitaki kupangiwa cha kusema. Ndio maana hunioni kwenda kwenye balozi yoyote ya nchi yoyote ninayoizungumza nisiyoizungumza zofanya nini, no, sina kabisa. Hata kama ninawataja sio nawafanya nini, mimi siwajui. Mimi nafanya tu kazi yangu naopaswa kukupasha, lakini sina connection yoyote. Kwa hiyo siwezi kwenda zaidi. Nafikiri nafahamika kwa hili. Nimetoa tu jibu kwa rafiki zangu ambao hasa wengi wako Kongo.
Kuna vitu fulani huwa wananiuliza. Jamani, asanteni sana, niwashukuru. Inshallah tutakutana mara nyingine.